Aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya wasaa huu tena mzuri ambapo watoto wako umetujalia kuwa salama, umetujalia afya njema toka mida ya asubuhi na hata mpaka wakati huu tena umetupatia nafasi ya kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ukatufundishe wewe kwa uweza na mamlaka yako. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu kwa katikati yetu, tengeneza ufahamu wetu, tengeneza mioyo yetu, tukaweza kupokea kile ambacho umekiandaa, na hata inasimama mbele zako Bwana, ukanitumie kama chombo. Neema yako Bwana ikawe juu yangu katika kusema kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili ya watoto wako. Jehova, tunakushukuru kwa haya yote ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la matumizi ya mafuta ya upako pamoja na viambatanishi vingine ambavyo vimekuwa vikitumika kama zana ya upako au zana za kiroho, na tuliangalia kwa sehemu huko nyuma, na sasa katika mwendelezo wetu wa siku ya leo tutaangalia vipengele kadhaa kama mwendelezo wa somo letu. Katika vipengele ambavyo tumeshavizungumza, tuliangalia historia ya haya mambo au haya mafuta ya upako huko nyuma yalitokea wapi. Tukaona katika Agano la Kale kwa uzuri kabisa, lakini pia tukaja tukaangalia masuala ya mafuta ya upako katika Agano Jipya, na tuliangalia katika kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka 15, tukaangalia kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 13, lakini pia tukaangalia ni kwa nini watu wanaona matokeo. Kweli kuna matokeo ambayo yanaonekana kwenye media na watu ambao tunaishi nao majumbani mwetu. Kuna ambao wametumia vifaa hivyo na wamepata matokeo, na tukaona haya matokeo yanatokana na namna kuu mbili. Kuna nguvu za kiroho kwa maana ya nguvu za giza zinazotenda kazi nyuma yake, lakini pia kuna ambao wanatumia triki za kitapeli kwa kucheza na saikolojia ya watu na kuonyesha kama ni matokeo, lakini kumbe sivyo. Na tuliangalia baadhi ya shuhuda kadhaa ambazo zimejiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha tuangalie kipengele kingine cha athari za matumizi ya viambatanishi, japo tuliangalia kwa sehemu wiki iliyopita, lakini wacha tuanzie hapo tena kwenye athari za matumizi ya viambatanishi. Athari za matumizi ya hivi viambatanishi, kama ambavyo kitu chochote kinakuwa na madhara, na yamkini ukawa unajua kwamba kina madhara au hujui, lakini madhara yanaweza yakawepo na yakatokea. Sasa katika jambo hili la matumizi ya hivi viambatanishi au matumizi ya vitu ambavyo ni jamii ya mafuta, maji ya upako, keki, maziwa, sabuni, chumvi na vitu vingine vyote, kwa jinsi ambavyo vinavyoendelea kutumika vina athari. Vina nini? Vina athari, na athari hiyo inaangukia katika jamii ya watu ambao tunasema ni Wakristo, ambao ni akina sisi wenyewe, lakini sio sisi tu, na hata watu wengine ambao wanaotuzunguka. Sasa katika athari ya matumizi ya hivi viambatanisho, moja tulisema kwamba Wakristo kufa kiroho. Wakristo kufanya nini? Wakristo wanakufa kiroho. Kwa nini wanakufa kiroho? Kwa sababu katika masuala ya rohoni hakuna kitu kinachopandwa katika hayo madhehebu au hizo nyumba au hayo makanisa yanayoendesha ibada katika namna hiyo, na badala yake wanategemea Vitendea kazi hivyo kama mafuta, maji na vitu vingine hivyo. Hakuna masuala ya maombi, hakuna masuala ya mifungo, hakuna masuala ya kusoma neno. Kwa hiyo unajikuta watu wanajiendea tu, ili mradi ametoka na mafuta, ametoka na chumvi, ametoka na nini, basi. Hakuna habari ya kusoma neno, hakuna habari ya maombi, hakuna habari ya nini. Sasa hiyo inapelekea watu kufa kiroho. Lakini pia kule hakuna kukemewa dhambi, kwa sababu haijalishi wewe pesa unaipataje, ila ulete pesa. Wewe umeipata kwa kuiba, kwa kukaba, kwa kudanga, lakini ulete nini? Ulete pesa, kwa sababu hizo bidhaa hazitolewi bure, ni kwa hela. Kwa hiyo kule hakuna cha kukemewa dhambi wala chochote. Kwa hiyo unajikuta watu wanaingia makanisani na kutoka na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini pia tuliona kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, mtu mmoja tusomee hapo. Yeremia 17 mstari wa 5, tunaona ni kwa jinsi gani pia kama sehemu ya madhara watu wanajichumia laana. Watu wanajichumia laana, na hii laana inatokana na kumtegemea mwanadamu ambaye ndio huyo anayeitwa au kujiita aidha nabii au kuhani au nani, wana majina mengi mengi, au nabii mkuu, yote hayo. Lakini mwisho wa siku kunakuwa na watu kujichumia laana kutokana na kuwategemea wanadamu hao na kuwafanya kuwa tumaini lao katika maisha yao.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha Bwana. Na hawa watu unajikuta kuna baadhi ambao wametengeneza mpaka stika za sura zao na unazinunua kwenda kuweka nyumbani kwako, kwenda kuweka kwenye biashara yako, kwenda kuweka mahali ambapo ni kama ulinzi. Yaani ile stika, ile sura yake ndio tumaini kwako sasa. Yaani sasa unakuwa kana kwamba unamwabudu huyo mtu kwamba ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta watu wamebwaga moyo mazima. Na watu wako tayari kupata chochote kile ambacho huyo kiongozi wao atawaambia kufanya. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye namna ya kumtegemea mwanadamu na umeingia kwenye kulaaniwa kabisa. Hiyo ni sehemu ya pili kama laana. Haya, lakini pia tuliona kitu cha tatu kama laana ni watu kuacha kujishughulisha. Watu kuacha kujishughulisha na badala yake kutegemea miujiza. Watu wanaacha kujishughulisha na kutegemea miujiza kwa kununua mafuta, kwa kununua chumvi, kwa kununua nini, yaani ni shortcut fulani. Na kunakuwa na ibada maalum za kwenda kupokea magari, za kwenda kupokea majumba, za kwenda kupokea hela. Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi, anaangalia leo anaenda kwenye mafuta ya nani? Mafuta ya huku ameshajaribu sana. Ameona yanalipalipa kidogo, hebu amesikia na mahali pale kuna mafuta makali zaidi. Kwa hiyo ukuta mtu ana struggle kutembelea kwenye mafuta, kwenye chumvi, ametumia mafuta, ameona mafuta ametumia sana, aende kwenye chumvi, angalia na ladha ya chumvi, hivyo hivyo. Kwa hiyo wajikuta mtu ajishughulishi na badala yake yuko bize kama wale vijana wanaobeti. Kwa hiyo na wengine wanabetia huku kwenye hivyo vifaa vya kiroho. Lakini kitu kingine ambayo ni madhara, kitu kingine ambacho ni madhara, kitu cha nne ni Mungu kutodhihirika. Mungu kutodhihirika. Mungu kutodhihirika katika kusanyiko. Mungu kutodhihirika katika kusanyiko.
Sasa yamkini usinielewe vizuri, lakini ichukue tu hivyo hivyo. Na kwa nini tunasema inakuwa ni sehemu ya madhara kwa Mungu kutodhihirika katika kusanyiko? Ni kwa sababu unakuta jamii kubwa ya hawa ambao tunasema ni Wakristo hawako bize tena na Kristo, wako bize na Kristo mwingine anayeitwa maji ya upako, anaitwa mafuta ya upako, anaitwa sabuni ya upako, anaitwa keki ya upako. Ndio Kristo wao ambaye wanamtafuta kwa gharama na juhudi zote, asubuhi, usiku na mchana, na huambii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ucheza netball sasa tunaona. Sasa kameramani, angalia hapo, storage sina hakika sana, ukiona imekata kuwasiliana. Sawa. Haya. Sasa watu nakuta wana Kristo wao ambaye wako bize naye. Kwa hiyo unajikuta yule Kristo aliye halisi hapata nafasi tena ya kuweza kujidhihirisha. Na hii tunaiona hata kwenye Agano la Kale, kuna wakati ambapo taifa la Israeli walitembea na Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Na Mungu alitengenezea mazingira ya ufahamu wa binadamu kutengeneza lile sanduku. Sanduku la nini? Sanduku la agano. Kwa leo tungesema ni sanduku la upako. Kwa sababu ile sanduku ndio kwa tembea nalo na mambo yanafanyika kweli kweli. Na kwa jinsi Mungu ambavyo alitengenezea fikra zao kana kwamba Mungu anakaa mle kwenye sanduku. Sasa na wenyewe ikafika mahali baada ya kumtegemea Mungu wakalitegemea lile sanduku. Na wakaacha kufanya yale maelekezo ya Mungu kwa kuwa wana lile sanduku, wakajua kwamba basi kwa sanduku kila kitu kimeisha. Lakini ilifika mahali walipigika na mpaka sanduku lenyewe likaporwa. Kwa nini? Mungu hakai kwenye sanduku, na wenyewe waliamini kwamba Mungu anakaa kwenye sanduku, na hapo ndipo mambo yalienda kuwa vibaya, na walikuwa watu wengi na walipigika vibaya na sanduku likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Wakristo wengi imefika mahali wametegemea kwenye hayo aina ya masanduku. Sasa sio masanduku kama masanduku, isipokuwa yametengenezwa package tofauti tofauti ya namna yake. Na tumaini la watu sasa limeelekea huko na sio kwa Mungu tena. Kwa hiyo Mungu hapati nafasi ya kujidhihirisha, kwa sababu anasema kwamba ukimtaka yeye anapatikana, lakini hapatikani kizembe kizembe. Anapatikana kufanya nini? Kwa kumtafuta kwa bidii. Sasa watu hata kule tu kumtafuta kwenye bidii hakupo tena. Kwa hiyo Mungu naye anakuwa hana nafasi ya kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia ni sehemu ya athari. Sasa katika mambo haya yote pia tukiangalia na tuliangalia wakati ule, lakini kwa ufupi tu tuangalie pia hapa sababu ya hizi huduma kuwa nyingi. Sababu ya hizi huduma za namna hii kuwa nyingi sana, hasa siku za hivi karibuni. Kwa nini hizi huduma zimekuwa nyingi sana? Katika maandiko kuna sababu kuu zifuatazo. Sababu ya kwanza ya kwa nini hizi huduma zimekuwa nyingi ni wakati wake. Ni wakati wake. Ni wakati wake. Ni wakati wake. Kwa nini ni wakati wake? Ni wakati wake kwa sababu haya mambo yalitabiriwa, na yalitabiriwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 11 hapo. Lakini pia Mathayo 7:15. Mathayo 24:11, Mathayo 7:15. Tunaona ya kwamba haya mambo yalitabiriwa toka huko nyuma. Aliyefika hapa.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sasa na ndio wakati wake huu. Sasa usipotokea sana, maana yake sasa Biblia itakuwa imetudanganya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kutokea kwenyewe ndio Biblia kunasema, aha, kumbe haya yaliyoandikwa humu kweli ni kweli, na tunaona hayo yanatokea. Na 7:15 inasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hiyo vitu viko wazi kwenye Biblia. Sasa kama mtu asomaji Biblia, hivyo vitu anaweza kaona labda kama ni kinimacho, lakini kumbe kama mtu ambaye amesoma Biblia na hivi vitu vinaonekana, anajua ndio wakati wenyewe. Haya, na hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, wa mstari wa kwanza inasemaje?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Mashetani.
Na ndipo watu wanaenda watu nyomi, watu nyomi, watu wanajazana huko. Sasa ndio nyakati zenyewe hizi. Kwa hiyo ukiona wenzako anakimbilia kwenye mafuta, naye kimbilia kwenye maombi na mikesha.
Amina.
Ndio? Ni kusudi sasa mwisho wa siku wewe uweze kujiokoa, kwa sababu usipokimbilia kwenye mikesha na maombi, na hao watu wanaishiria kwenye jamii watakuvuta, utashangaa na wewe siku moja, ngoja mimi nikajionee. Nikajionee ndio umeenda mazima hivyo. Sasa na wewe ndio wakati huo wa kujinoa vizuri na kujipanga katika uelekeo wa imani ambayo upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tuangalie ni kwa nini au ni kwa jinsi gani utawatambua hao manabii wa uongo. Utawatambuaje? Utawatambuaje? Utawatambuaje hao manabii wa uongo? Jinsi ya kuwatambua. Mathayo 7:16. Unalefika?
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Sasa hayo matunda yao, kuna namna nyingi ya hayo matunda, lakini moja ya matunda ni washirika wao. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapokuwa kiongozi wa mahali, unategemea wale unawaongoza kuwa na shepu na mtazamo kama ule alionao kiongozi wao. Sasa na huo mtazamo unatokana na kile ambacho anachowafundisha na kuwalisha katika akili, lakini pia katika ulimwengu wa roho. Sasa moja ya kujua kwamba hawa watu ni sahihi au sio sahihi, cha kwanza ambacho utakachokiona kama matunda yao ni ya namna gani, utaona asilimia kubwa ya washirika wao hawana hofu ya Mungu. Asilimia kubwa ya washirika wao hawana hofu ya Mungu. Asilimia kubwa ya washirika wao hawana hofu ya Mungu, kwa sababu kule hakuna kitu cha kiroho cha kufundishwa na watu kumfanania Kristo, kule hamnaga.
Kule ni mswara ya watu kwenda kupokea, kutazama miujiza na mazingaombwe mengi, alafu wanatoa chenji chenji zao zote mpaka na nauli na sadaka za kujimaliza wanajimaliza huko, alafu wanasubiri tena ratiba nyingine inayofuata. Lakini habari ya badiliko la ndani hakuna. Kama ni mdangaji anaenda kubeba mafuta ya kwenda kudangia. Kama ni kibaka anasumbuliwa na polisi, anaenda kuchukua mafuta ambayo polisi wasimtafute. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa utaona ya kwamba ni mambo ambayo ni mazito kweli kweli, lakini na ndio hayo halisi tunayoishi nayo. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba hawa watu hawako katika ule mlengo wa Kristo, kwa sababu tunatakiwa mama na simu yako.